Bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea gumzo mtandaoni. Ni Mamelodi Sundowns kutolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kupokea kichapo cha bao 2-0 kutoka kwa Esperance de Tunis. Mchezo wa awali Esperance akiwa nyumbani alibuka na ushindi wa bao 1-0, na jana Esperance akiwa ugenini katika ardhi ya Mamelodi Sundowns pale katika dimba la Loftus Versfeld Pretoria ameibuka na ushindi wa bao 1, hivyo aggregate kusoma 2-0 na Mamelodi kuondolewa katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa bao 2-0, aggregate ya 2-0 katika uwanja huo. Baada ya mchezo huo kutamatika, wapenzi lakini pia mashabiki, wanachama na viongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa wamefurahishwa na Mamelodi Sundowns kutolewa. Ikumbukwe katika robo finali ya mabingwa barani Afrika Young Africans alitolewa na Mamelodi Sundowns, lakini pia kulikuwa na hujuma kwa maana ya bao alilofunga Stephane Aziz Ki kukataliwa na hatimaye Mamelodi kumfunga Young Africans kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Hivyo jana katolewa na Esperance de Tunis. Furaha ya wananchi, furaha ya Dar es Salaam Young Africa baada ya Mamelodi kuaga michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya hayo yote kutokea, Ally Kamwe yeye amesema kwamba wazee wamefanya kazi yao vema, kwa maana wazee ambao wamekuwa na mchango mkubwa kwa Dar es Salaam Young Africa, anasema huenda wamefanya ya kwao na Mamelodi kutolewa. Lakini pia ikumbuka katika mchezo huo dhidi ya Esperance de Tunis, mchezo ulisimama dakika ya 20 baada ya mvua kubwa kunyesha katika dimba hilo na radi kubwa kupiga, radi zilikuwa ni nyingi hadi wachezaji wakawa na hofu na refari akasimamisha mchezo huo, na baada ya muda na hali ya hewa kutulia, basi mchezo uliendelea, lakini sivyo bahati kwa Mamelodi Sundowns alitolewa baada ya kufungwa goli dakika ya 57. Na ikumbukwe katika bao la Aziz Ki alilolifunga katika mchezo wa robo finali ilikuwa ni dakika ya 58, lilikataliwa ile bao, lakini dakika ya 57 Esperance de Tunis walifunga bao ambalo lilinyamazisha mashabiki wa Pretoria waliojitokeza kwa wingi kuisapoti timu hiyo na hatimaye Mamelodi kutolewa katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Young Africans aliandika barua baada ya matokeo yale ya kudhulumiwa lile bao la Stephane Aziz Ki, barua ambayo hadi leo haijajibiwa na CAF. Muda wowote watatoa tamko juu ya barua hiyo. Ikumbukwe Mamelodi tayari ametolewa ambaye alitetewa, lakini pia tayari Young Africans ashaondoka, hivyo hatima ya Dar es Salaam Young Africa kwa kile ambacho kilitokea hasa hujuma ambayo ilifanyika pale Pretoria Afrika Kusini inaenda kuamriwa muda wowote baada ya matokeo hayo mabaya kwa klabu ya Masandawana ambao jana wametia aibu katika uwanja wa nyumbani mbele ya mashabiki wao na kuondolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa bao 1-0 na aggregate kusoma 2-0 dhidi ya Esperance de Tunis. Ni rasmi Esperance de Tunis anaenda kukutana na Ahly katika fainali. Ahly amemuondoa TP Englebert Mazembe baada ya kumzibua mabao 3-0 katika uwanja wao wa nyumbani Cairo International Stadium pale Misri, na Esperance na TP Mazembe kuaga mashindano hayo. Nini maoni yako kwa kile ambacho kilitokea Afrika Kusini? Je, CAF atakuja na majibu yao yapi baada ya kile ambacho walikifanya kwa Dar es Salaam Young Africa, lakini pia baada ya Mamelodi Sundowns kuondolewa katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Tuandikie kwenye upande wa comment nini hasa umefurahishwa na nini hasa umefurahi kwa kile ambacho kilitokea kule Afrika Kusini, lakini pia Young Africans atapewa nini hasa baada ya kuhujumiwa kwa goli lile la Stephane Aziz Ki? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi subscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.